Sawa, hii ndo Titi for Tati. Unaambiwa ukinichukia ninakuchukia, Titi for Tati. Hiyo ilikuwa ya kwake Nenga na hii tumeiona kwa Brown Mauzo pamoja na ex wake Vera Sidika. Sasa baada ya mrembo Vera Sidika kumtambulisha mpenzi wake mpya mwenye asili ya Kimarekani, ikiwa zilipita siku kadhaa tangu waachane na mpenzi wake Brown Mauzo, hatimaye sasa Brown Mauzo naye amemtambulisha mpenzi wake mpya, au tumuite mrisi wa Vera Sidika, Waswahili wanauliza. Sasa kupitia Insta story yake Brown Mauzo ameweka picha ya mrembo ambaye amemficha sura yake kwa kopa jekundu, hivyo kutambulika ni nani moja kwa moja, lakini wengi wanadhani kwamba ndiye mpenzi wake mpya kwa sababu Insta story ya kwanza imemuonyesha huyo mrembo amefichwa na hilo kopa, afu ya pili ameandika "you are the one." So hiyo ndo tunasema Titi for Tati. Watu wameamua kujiongeza kwamba pengine huyo ndio mrisi wa hilo jambo. Sasa ikumbuke kwamba kabla ya kuachana na Vera Sidika na Brown Mauzo walibahatika kuwa na watoto wawili kwenye mahusiano yao ambayo alikuwa ni Asia Brown na Ice Brown. Kwa hiyo maex hao wana watoto wawili, lakini sasa kila mtu ni kama ameanza kutambulisha mpenzi wake. Je, sasa ikitokea na wewe upo kwenye mahusiano yako mmeachana, mwenzie akatambulisha chuma chake kwamba mimi wa kwangu huyu hapa kwa sasa, na wewe jamani unaenda tu unaanzisha. Japo mimi nishawahi kusikia kwamba ikiwa kwenye kipindi kama hicho haitakiwi ukurupuke, haitakiwi ufanye mambo kwa sababu inakuwa ni kipindi kigumu. Mkiachana na mtu ambaye mlipendana mpaka mmetengeneza familia ya watoto wawili, si mchezo. So Vera Sidika alimtambulisha mpenzi wake na Brown Mauzo naye tumeona ameposti pale picha ya mdada. Je, kweli hawa watu wanaowaposti wameshaingia kwenye mioyo yao au ndio ile mnafanya kukomoana tu? Sasa iwe tukomoane kwa sababu kila mtu ameamua kupita na maisha yake. Sasa lengo ni nini? Lengo ni kwamba ukishaachana na mpenzi wako, hebu tupeane muda kidogo, tujipe muda, kwa sababu haiwezekani mimi na wewe tumeachana leo alafu zinapita siku mbili tatu hivi namtambulisha mpenzi wangu mpya. Sasa mtasema hivi kweli Tiffah anampenda huyu mtu au anamkomoa tu yule ambaye alikuwa naye? Sasa mimi sijui, unaweza ukadondosha komenti yako hapa tukashare kutokana na mawazo yetu kwamba ikitokea mmeachana na unatambulisha mtu na anatambulisha mtu, je, hayo inakuwa ni mapenzi kweli au ni kukomoana? Mimi ni Tiffah TK underscore. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na YouTube channel yetu, utakuwa umetisha sana kinoma, na hamasa ni kusubscribe kwenye channel yetu at VOT Media. Tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.